We kijana ambaye uko mtaani, kila siku ukiamka unatoka nyumbani unaenda kukaa kijiweni, da unapiga story, bwana mwanangu umeona yule jamaa kapiga bonge la buti, afu mbona rangi hazifanani, ile moja kama imepauka sana. Lakini haufanyi chochote ambacho cha msingi kwenye maisha yako cha kuletea uchumi. Je, unaweza ukatokaje? This is your program. Wewe ambaye umesoma una vyeti viko ndani, kila siku unazunguka kwenda kutafuta interviews na za kazi sijui na nini, mambo bado magumu. Pia hiki ni kipindi chako. We want to talk about that. Tunataka tuanzie hapa. Kwa nini vijana wengi wanakuwa na changamoto za uchumi? Let's open the discussion with that. Habari ya muda huu mtazamaji wa Success Path Network, tunasema each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne, karibu sana sana sana. Huu ni wasaa mwingine tena wa zile Corridor Talks, one of the Corridor Talks, na ndugu yangu bwana Mathias hapa. Huyu sio huyu, tunaelewana Mathias. Wako wawili hapo, sijasema yupi sasa Mathias.
Huyu Matiang'i.
Huyo Matiang'i. Some kind of like an emoji sijui huyo.
Mm, hii Kikorea hiki rafiki yangu.
Hapa maana yake nini? Kikorea. Basi kimeshakolea, tuachane nacho. So, wakati uliopita nilizungumza na bwana Mathias juu ya topic ambayo tulikuwa tunaongelea sana sana juu ya elimu, faida za elimu, na tukaangalia mustakabali wote, nini haswa huwa matokeo baada ya shule, baada ya kupita mfumo mzima, jamii inakuwa affected kiasi gani na elimu.
Yeah, na mfumo mzima wa elimu.
Je, jamii iliyopo sasa hivi ndio reflection ya elimu, kwamba watu wanavyoishi.
Yeah.
Tukaongea mambo mengi sana, tukaongea mpaka kwamba serikali ina nafasi kiasi gani ya kuweza kubadilisha baadhi ya mambo ili elimu yetu iweze kuwa sawa sawa zaidi. Sawa sawa.
Yeah.
Now today tunataka tuongelee juu ya uchumi, especially kwa vijana. Hii ni topic ndefu, ni topic pana sana, kwa sababu vijana ukija hapa ni kwamba utagundua wengi wana, yani kuna nikiwa mkubwa natamani kuwa kama wewe.
Nataka niwe nani, niwe fulani.
Hii nikiwa mkubwa natamani kuwa kama wewe inaweza kuwa tatizo, kwa sababu sasa hivi nikiangalia kwa mfano kuna wapo hata watoto wadogo, they are making a lot of money kwa sababu those kids are business people, businessmen. Sawa, wanafanya biashara.
Yeah. Mm.
Na sasa nataka tuiangalie kwamba tusiweke vijana ambao, tusiwape privilege vijana ambao wamepita shuleni. Kwa sababu kwa mimi ukiniuliza leo hii, sisemi kwamba shule ndio sababu ya mtu kuwa na uchumi mzuri, sio kweli.
Sio kweli.
Sio kweli kabisa.
Mm.
Ila tu shule inaweza kukupa mwanga fulani hivi, na unaweza ukapata huo mwanga na still usiwe na uchumi mzuri.
Yeah.
Na kuna watu hawajaenda shule, mifano ipo mizuri, lakini wana uchumi mzuri. Lakini now hiyo sasa iwe kama the metaphor ya kuweza sisi kuanzisha huu mjadala wetu, kwamba we kijana ambaye uko mtaani, kila siku ukiamka unatoka nyumbani unaenda kukaa kijiweni, da unapiga story, bwana mwanangu umeona yule jamaa kapiga bonge la buti, afu mbona rangi hazifanani, ile moja kama imepauka sana. Lakini haufanyi chochote ambacho cha msingi kwenye maisha yako cha kuletea uchumi. Je, unaweza ukatokaje? This is your program. Wewe ambaye umesoma una vyeti viko ndani, kila siku unazunguka kwenda kutafuta interviews na za kazi sijui na nini, mambo bado magumu.
Mm.
Pia hiki ni kipindi chako. We want to talk about that. Tunataka tuanzie hapa. Kwa nini vijana wengi wanakuwa na changamoto za uchumi? Let's open the discussion with that.
Aya, kwanza kabisa turudi nyuma kidogo katika vitu ambavyo ulikuwa ametoka kuvielezea Ezden kwamba kuna vijana ambao wanafikiria kwamba wakishakuwa wakubwa wanataka kuwa kina fulani, alafu then wakishakuwa wakubwa wanajikuta kwamba ile ndoto yao hawezi kuitimia na kuanza kutafuta solution zingine za haraka haraka, alafu mwisho wa siku wanajikuta wanadondokea, yani wanajaribu kukimbizana na muda alafu kuweza kupata majawabu ambayo sio majibu. Wanapoenda kutafuta yale majawabu sasa, mwisho wa siku ndio wanajikuta wanadondokea katika sehemu ambazo hawakuwahi kukaa na kuzifikiria wala kujiandaa nazo. Ndio ile sasa unakuta mwisho wa siku mtu anafanya kitu ambacho hakipendi.
Sawa.
Umeona, hayuko comfortable nacho.
Okay.
Lakini tukija katika kesi ya uchumi, unajua tatizo la kiuchumi kwa vijana huwa linaanzia katika ngazi ya familia.
Family level.
Yeah, mfumo wa malezi ambayo wazazi wetu wamekuwa wakitulea ndio yanatuandaa sisi kuja kuwa jinsi tulivyo hivi sasa. Kwa hiyo yule kijana ambaye ana uwezo wa kujiongea kuelekea katika mafanikio yake, yeye inatokana na mfumo wake wa malezi ambao amepitia. Kwamba unakuta vijana wengi siku hizi kuna ile kitu tunaita spoon feeding. Kwamba wewe unatafuniwa kila kitu. Mzazi anakuambia kabisa kwamba bana, I say nataka hiki. Mzazi anahakikisha anapambana kuhakikisha kwamba anakupa kile ambacho wewe unakitaka. Nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki. Kwa hiyo mwisho wa siku inaenda kupelekea kwamba mtoto anakosa uwezo Wa kuwa na uwezo binafsi wa kufikiria yeye mwenyewe na kuweza kupambana na changamoto. Kwa mfano, zamani wakati wa Nyerere kulikuwa na ile mifumo ya elimu ya kujitegemea.
Okay. Mm. Elimu ya kujitegemea.
Sawa?
Sawa sawa.
Alafu tuna ile mifumo ya kitamaduni sasa, ukiachana na hii mifumo ya kisiasa ya elimu ya kujitegemea, kuna ile mifumo ya kitamaduni ya jando na unyago.
Mhm.
Ile inakuandaa wewe kijana kuweza kufika kuwa na uwezo kwanza wa kutoa yale mawazo ya kwenye familia familia kwamba unapewa kila kitu, chakula hujui kinatoka wapi, unakuta tu kipo pale jikoni, wewe unaandaa maji ya kunawa unakula, nyumba unalala hujui hiyo nyumba ilijengwa jengwa vipi, kwa misingi ipi, wala hata msingi una matofali mangapi hujui.
Mm. Mm. Mm.
Wewe unavaa nguo hujui hata nguo zinatoka wapi. Sasa ile mifumo ya kitamaduni na ile elimu ya kujitegemea ya jando na unyago na ile mifumo ya kisiasa ya elimu ya kujitegemea ndio ikawa inawaandaa wale vijana sasa kuweza kutambua kwamba sasa hivi nimeshakuwa ninahama stage, kwamba badala ya kwenda kufikiriwa na wazazi kufanya maisha yangu yaende, sasa natakiwa nianze kujifikiria mwenyewe na kuweza kutafuta solution ambazo zitafanyaje, zitanisaidia mimi kuweza kutatua changamoto zangu ndogo ndogo, ikiwemo changamoto kubwa kabisa ya kiuchumi kwa vijana.
Mm. Yeah, okay. Yeah, sawa sawa. Nafikiri hapo ni pazuri pia kwamba tayari nimeshaanza kuiona tofauti ya kijana wa zamani na kijana wa sasa hivi.
Yeah.
Aina ya malezi ya zamani, aina ya malezi ya sasa hivi. Nafikiri utakufungue kwenda sehemu nyingine, lakini kama ungeweza kufungua bracket kidogo kwamba nini kilikuwa kikifundishwa hapo kwenye hizo practices.
Katika hizo practice.
Yeah, kwamba ambacho kinaweza kuwa tofauti sana na leo ili wazazi wapate material zaidi.
Kwa mfano katika kipindi kile cha jando na unyago, unakuta kijana akienda kule anaenda kufundishwa vitu vikubwa viwili: kujitambua na kujitegemea.
Hapo eh. Mm. Mm. Mhm. Wow.
Kwa hiyo katika kujitambua ni kwamba sasa wewe unatakiwa ujitambue kama nani, kama mvulana au kama mwanaume. Sawa?
Okay.
Na unapokuwa mvulana inatakiwa uwe na, yani unaishi nyumbani kwa wazazi, kuna watu wanakusaidia wewe kufikiria baadhi ya mambo mengine, kwamba utakula nini, utavaa nini, utalala wapi.
Naam. Mm.
Lakini unapokuwa mwanaume, ambapo sasa kwenye ujando, kwenye jando pale ndo unaambiwa sasa kwamba bwana, sasa hivi wewe mwanaume umehama katika lile kundi, ni kwamba uwe na uwezo wa kupambana na changamoto zako wewe mwenyewe.
Okay, umehama kundi au sio? Yeah. Mhm.
Sawa? Sasa utakuwa na familia, utakuwa na watoto, utakuwa na nini, wewe ujue jinsi ya kuweza kuwalea na nafasi yako wewe ndani ya familia kama baba au kama mama, una majukumu gani?
Okay.
Na katika jamii pia una majukumu gani wewe kama kijana wa kiume?
Mm.
Kwa hiyo sasa hivyo vitu ndo vitu ambavyo unakuta mtu anafundishwa.
Mm.
Na pale unapokuwa sasa mkubwa, hata kule unapewa baadhi ya miko kwamba labda kwa mfano wewe kama umeshakuwa mwanaume huruhusiwi kukaa jikoni, wewe kama mwanaume huruhusiwi kupita sehemu ambazo mabinti wamekaa wanazungumza mambo yao, kwa sababu kule wanazungumza mambo ya kike.
Mm.
Na ndio maana unakuta sasa hivi kuna ile
Kwa hii unasema kupewa miko, hii ni miko ya kupikia.
hapana, miko ni ile yale makatazo ambayo, yani makatazo ambayo hauruhusiwi kabisa kuyafanya.
Aha. Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo sasa maadili mema unafundishwa.
Maadili mema unafundishwa.
Sasa hivi tofauti yake sasa. Sasa hivi unakuta vijana sasa wao wakiamka tokea asubuhi, anacheza, akishaamka tu ile kwanza, cha kwanza kabisa anaangalia simu.
Mm.
Akishaangalia simu, anaenda sebuleni anakuta chai iko mezani tayari, atakunywa. Akishakunywa, anaenda kwenye TV au kwenye PlayStation. Anashinda pale, anacheza game, anacheza game. Mchana mzazi atapiga tu simu kwa dada wa kazi kwamba bwana amekula, hajala, mwambie akale au mpelekee chakula. Unagongewa mlango, kaka chakula tayari, unapewa chakula pale, unakula, jioni unaenda kulala. Can you imagine huyu mtu atakuwa na uwezo binafsi wa kufikiria?
Haiwezekani hapo. Yeah.
Haiwezekani. Na vijana unakuta sasa hivi mtu ameshafikisha mpaka miaka 35, lakini still bado mzazi wako ana wasiwasi na wewe.
Yeah.
Na hicho ni kitu kibaya sana, na labda tuwakumbushe. Ukiona umri wako umeenda alafu bado mzazi wako ana hofu ya kukuachia, ujue tayari anaona kwamba wewe una tatizo, hauwezi kuwa sawa sawa.
Mm. Ah, bado. Mm. Okay. Sawa, Bwana Mathias, yani umegusa jambo kubwa sana naweza nikasema kwa sababu nafikiri ndio tatizo katika jamii yetu leo katika upana mkubwa sana.
Yeah.
Maeneo mengi sana na kwenye hilo hata mimi naweza nikawa shuhuda kwa maana kwamba nimetokea sehemu ambayo naona mara nyingi hata mama yangu alikuwa kuna muda bado fanya hivi.
Anakuwa amini.
Yani kuna vitu vingi sana lakini unakuta wewe tayari Vitu vyako vinavyoenda, hata kuna baadhi ya maamuzi umeyapanga, ukisema uwashirikishe nyumbani, mama, bana mimi nafanya hivi na hivi na hivi, wewe unaweza kweli hilo jambo ukaliendesha vizuri?
Mm.
Kwa hiyo kuna mambo kama hayo.
Sasa
Nataka labda tuende moja kwa moja, tunatokaje huko? Yani tunatokaje huko kutoka yaani mawazo ya mzazi kama huyu kumjenga kijana wa namna hii kabla hawajafikia huku, yani tunawezaje kutoka huku kwanza kupata at least wazazi wapya ambao wakawa wana mwelekeo sahihi?
Kuna labda kuliweka sawa kidogo, kuna vijana ambao hawakwenda shule, ulizungumzia hilo mwanzoni, lakini wameajiri vijana ambao wameenda shule.
Naam. Yes. Of course, hata kama ni mimi nitaajiri nyie mtoka shuleni.
Umeelewa?
Yeah.
Nataka nikwambie kwa nini hii kitu huwa haitokei tu from nowhere.
Yeah.
Unajua kuna bahati za ambazo ziko natural, yani ambazo ni ile tu kwamba mtu anayo, lakini kuna bahati za kujitengenezea wewe mwenyewe.
Na hasa hiyo ndio bahati.
Ehe.
Sijui tuwe faida kidogo.
Eh.
Kuna formula ya bahati yani.
Mm.
Inasema lucky happens when an opportunity meets preparation. Kwamba bahati inatokea fursa inapokutana na maandalizi.
Yeah. Mm. Mhm.
Endelea.
Kwa hiyo sasa jinsi ya kuitengeneza sasa bahati yako ikafikia huwa ina mizizi yake ambayo ile inaanzia tokea ukiwa mdogo unapokuwa.
Yeah. Yeah. Sawa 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 sawa.
Kwa hiyo sasa ile sasa kujitambua na kujitegemea, hata vile vipaji vyetu umezungumzia kwamba kuna muda mwingine unakuta hata mzazi anakuwa na wasiwasi kwamba hivi kweli unaweza kufanya hivi? Eh, ndio mama, naweza kufanya hivi. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu wazazi hawakutoa nafasi kwa vijana wao kuweza yani kwamba wawaonyeshe vile vipaji vyao walivyo navyo, kwamba mwanangu anaweza kufanya nini, mwanangu nikimruhusu afanye hivi, nikimwachia aende mjini peke yake, je, ataweza kurudi?
Yeah.
Hebu leo nimwache kwanza apotee. Kwa hiyo pindi atakapo akienda mara moja akirudi, ndipo pale sasa unakuwa uko comfortable kwamba hata kesho akimtuma ataenda, kumbe anaweza.
Yeah. Anaweza. Sawa sawa.
Kwa hiyo unakuta ndio maana katika familia wewe unaweza kaa labda kaka mtu na mdogo mtu, lakini mama mdogo mtu akitoka tu akaenda zake huko, mama hana hata wasiwasi kwamba atarudi. Kumbe automatic tayari alishampa nafasi ya yule mtoto yule dogo kwenda na akarudi. Lakini kaka mtu kwa sababu hajawahi kujaribu, basi anajikuta kwamba hata mzazi anakuwa na wasiwasi kwamba kweli ataweza kufika huyu.
Wasiwasi mwingi yani utapotea.
Kwa hiyo hiyo ndo mifano ambayo inatujenga sasa kwamba hata katika ngazi ya familia unajuaje kwamba kijana huyu yuko tayari kujitegemea kiuchumi, kwamba anaweza kutatua changamoto zake yeye mwenyewe.
Yeah. Sawa sawa.
Sawa. Kwa hiyo familia ndo ina play part hiyo.
Kuna lolote kwenye familia tunaweza kuwa tumeliacha labda? Nataka kabla hatujaondoka huku, yani tuwe at least tumechanganua kila sehemu, especially upande wa familia ambacho kinaweza kuwa kikwazo cha mtu kuja kuweza kusimamisha uchumi wake mwenyewe.
Mm. Ishu ya msingi tu ni ile kutoa nafasi ya kuruhusu vijana wetu kuonyesha vile walivyo navyo na kusapoti vile vitu walivyo navyo, kwa sababu unakuta wazazi wengi wana ndoto zao binafsi kwa watoto wao.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo mzazi anakuwa yuko comfortable zaidi endapo Ezden, wewe mimi nataka uwe mwalimu, lakini wewe unataka kuwa mwandishi wa habari. Kwa hiyo sasa pindi utakapokuwa mwalimu, mimi ndo fahari yangu, haijalishi ile kazi wewe inakuumiza kiasi gani.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo wazazi inatakiwa waache mifumo hiyo, waruhusu sasa kuanza kuangalia potentials ambazo ziko ndani ya vijana wao, alafu wawaruhusu.
Yeah. Sawa sawa. Lakini nafikiri pia mzazi ana nafasi ya kumguide akiona kwamba hiki kitu labda kitampoteza au kitampeleka sehemu ambayo sio nzuri, ana nafasi ya ku nafikiri haswa ndo nafasi yake, lakini yeah.
Mm. Ndo nafasi yake. Lakini ishu nyingine ya msingi ni kwamba kuwaruhusu vijana wakosee.
Yeah. Okay, wow, I like that one. I like that one. Sawa, naomba kwa sasa tuishie hapa na kumbuka hii ni Success Path Network. Tumeongelea mambo mengi, ndo tumelianza kwanza. Yani itakuwa ni series ya viji episode vifupi fupi kuhusiana na namna gani kijana anaweza akatengeneza uchumi wake. We gonna leave nobody behind. Hatutamwacha mtu yoyote. Sawa sawa, ni kwamba tukifika mwisho at least kila mtu anaye anatambua, anaanza kuona wapi pa kushika. Leo tumeongea machache kwamba changamoto kubwa ya vijana kuweza kumiliki uchumi mzuri kumbe inaanzia kwenye familia pia. Familia kutowapa watoto nafasi, yani wazazi kutowapa watoto nafasi, wazazi kuwa kama yani inaitwaje ngao ile ya vita inaitwaje?
Mm.
Nani anajua?
Ndo ile ngao.
Yeah, okay, ni ngao eh? Alright. Shield sijui kitu gani.
Eh.
Kwamba mzazi anataka amkinge sana mwanae, yani asikosee. Kama anamtembeza, anamfundisha kutembea, hataki aanguke.
Mm.
Lakini wakati mwingine akianguka ndo anajifunza vizuri zaidi.
Mm.
Kwa hiyo pia ni vizuri mzazi kuhakikisha usalama mwanao, lakini not to the extent ukafunga ubunifu wake labda ambao ungeweza kuwa kitu kikubwa sana hapo baadaye.
Yeah.
Kwa hiyo ni mambo mengi sana katika episode hii. Tutakapofungua upande wa pili, tutakuja kuongelea mengi sana sana. Tutaangalia sasa kwa nini kuna wale vijana ambao wamepata nafasi ya kumiliki uchumi mzuri wakapoteza kwa mara ya kwanza kwa ajili ya mambo ya kipuuzi.
Mm.
Mwenyezi Mungu akawajalia wakapata tena, wakapoteza. Mtu anaenda mpaka mara tatu hata mpaka mara nne.
Alafu wengi sana.
Wengi sana na mifano mizuri sana tunayo. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia hili kwa sababu pale tumeona nayo pia ni kama trend fulani ambayo inaendelea kuwepo, inaendelea kujirudia.
Eh. Eh.
Basi tuliongea hili swala ili iwe mara moja tu na imeisha. So tukutane kwenye huo wakati mwingine tena. Utakachojifunza hakikisha unakiandika chini kwenye comments. Tujifunze mengi sana na still tutakuwekea linki kwenye channel ya Brother Mathias ambayo huwa akizungumza na vijana sana mara nyingi.
Yeah.
So stay close till next time. We out.